Situambie Kameko Ngunjiri Wambugu ukweli. Ngunjiri Wambugu, unastahili ujue Rigathi Gachagua was a deputy president for 2 years. After Gachagua was impeached, kuna mambo alikuja akaketi chini akajiuliza, hii mambo yote ilikuwa recorded, hii mambo yote ilifika huko juu, ilifikaje huko juu? Na nilipokuwa nikiongea hatukukuwa na mtu mwingine, mtu ambaye tulikuwa tu tumeketi na yeye ni my personal assistant Ngunjiri Wambugu. After internalizing, hapo ndio Gachagua alikuja kujua the only person anaweza kuwa alileak all that information is his personal assistant who is Ngunjiri Wambugu. Kwa hivyo usione Gachagua akiwa mjinga sana that ilifika mahali akakufukuza. Alikuja akaketi chini akajiuliza, nimekuwa impeached, mambo ingine hata sikuwa yambia mtu. The only person who knew these things was my personal assistant Ngunjiri Wambugu. How comes ilijulikana? Akakuja kujua maybe and sana sana Ngunjiri Wambugu was the one who was doing that thing. NIS mole. Ngunjiri Wambugu, hii Jubilee time walikufukuza because hoja kudanganya watu, you cannot access the president, former president Uhuru Muigai Kenyatta. You cannot even access the deputy party leader Matiang'i. You cannot. Ongea ukweli. Unasikia unaambiwa you are just a mere member. That's who you are. Unastahili ujue Fred Okengo Matiang'i, daktari, he was the longest, underline the longest serving internal security minister or a CS in the longest. Kwa hivyo aliwacha some remnants wake huko wenye wanaweza mwambia two or three things. Kwa hivyo si mjinga, huwa anajua mambo. Na hawa watu wakikaa chini wakuja waseme huyu Ngunjiri is NIS mole, my friend. They know what they are saying. Ah, si watu wa kuokota information Githurai market ati akipita akasikia wamama wakisema Ngunjiri is a mole. No. Ah, ni watu mtu anaketi chini anaangalia mambo, anaangalia mambo na anakuja anaambiwa jichunge mtu fulani, jichunge mtu fulani. My friend, Ngunjiri, si eti kuna kitu unasema, mimi hapa watu wanajua. In so many instances we have disagreed with Gachagua. That is the fact. Hata going forward kuna vitu zingine atasema, atafanya, we will disagree because that is democracy. But yako ni obvious, my friend, you are being used. Ati niliona ukisema ati Matiang'i anakuogopa because ulikuwa a member of security committee in the last parliament, so kuna mambo unajua. Kwani wewe ndio ulikuwa security committee member peke yako? Shame on you. Kuna watu wengi hata wenye wako UDA walikuwa security committee. Sio mambo unataka kusema si useme, my friend. Kwani akili umepeleka wapi? Eh? Ama ni kwa sababu unajua leo ni date 5 na hiyo mshahara ilikuwa ingie leo na watu wakatoa kitoweo jikoni jana wakakuita NIS mole, so value yako huko imeenda chini kwa sababu umejulikana.